Hawakuwa sawa, pengine labda kuelekea mchezo wenu kesho Coastal Union. Vipi kuhusiana na kikosi chenu?
Ya, ni kweli baada ya mechi yetu iliyopita tuna wachezaji ambao walipata injury, mtu kama Shemaloni, goalkeeper kama Kamara na wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi katika mchezo wa kesho, lakini tunashukuru Mungu kwamba wote waliokuwepo wako vizuri na tumesafiri na wachezaji wote ambao waliokuwa katika kikosi kasoro hao wawili. Kwa hiyo tuko salama na tuko vizuri kabisa, kesho tutapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Mwalimu, gemu ya nyuma ukiacha hii ya Azam ya nyuma yake, Chamou Karaboue hakucheza, lakini pale ndani ambao wana double center wakicheza Hamza pamoja na Che Fondoh Malone. Game ya Azam Che Fondoh ameumia, inasemekana mchezo huu inawezekana akakosekana. Je, ikikosekana Che Fondoh na ukiangalia game fitness kwa Chamou Karaboue inaonekana kama hajapata vizuri. Je, ina athari gani kwenye tactics?
Ya, mimi nafikiri sio mara ya kwanza Chamou kucheza na Hamza au kufanya rotation. Tumekuwa tukifanya rotation sana, labda game tatu za mwisho zilizopita ndio tukuweza kufanya rotation. Nafikiri Chamou hatakuwa mgeni na wala hatakuwa fitness yake iko chini, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mazoezi na kama ulivyoona je, mechi ya juzi kaingia na kacheza karibuni hafu nzima kabisa, hakuonekana na tofauti yote. Kwa hiyo nafikiri iko vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho.
Swali la mwisho,
Mwalimu, habari yako?
Salama.
Pole na safari.
Asante sana.
Mchezo mliopita mmesare, kuelekea mchezo unaokuja ni mchezo mgumu, mnacheza ugenini. Kitu gani hasa ambacho huwa mnazingatia sana kwa wachezaji? Ni ufundi hasa ama akili ya wachezaji hasa ndio mnakuwa mna focus nayo kuelekea mchezo?
Ya, nafikiri vyote vikiunganika utakuwa ni mzuri. Mchezaji ukimpa ufundi na kutumia akili yake, kama utampa ufundi akutumia akili itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo nafikiri ufundi, jinsi gani wenzenu wanavyocheza, mnakwendaje kucheza nao, hivyo ndivyo ambavyo vinavyoangaliwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kiufundi tumemaliza, tuko vizuri kabisa. Ni swala la wachezaji kwenda kuwajibika na kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
unawaambia nini wapenzi wa Simba katika kanda ya kaskazini ambao mara mwisho mliko pale Manyara dhidi ya Fountain, sasa hivi mko Arusha kwa muda kidogo hamjakuwepo, unawaambia nini?
Ya, mi kwanza niwapongeze wapenzi wa Kaskazini, kiukweli wamekuwa wako na sisi sana na tumekuwa na wapenzi wengi sana katika ukanda huu. Baada ya mechi ya Manyara kiukweli hatukuweza kuwafurahisha, kwa hiyo tumewaahidi kesho waje kutusapoti. Insha Allah tutatoka na matokeo matatu na wao na imani watafurahi katika mchezo wa kesho. Asante sana.
Asante na sasa.